Ukisema kuwa ngamia wale ni ngamia wa biashara wanauzwa, utakuwa umekosea, au ni ngamia wa kukodishwa au watoto kuja kupanda walipishe, utakuwa umekosea, bali ngamia hawa ni ngamia wa Markaz Habibi Swaleh, wameandaliwa kwa minajili ya kuchinjwa. Kwa hivyo tuko Markaz Habib Swaleh hapa na tunaona kwa mbali pale kuna masufuria yale, kuna upishi unaendelea, upishi wa bokoboko au harisa. Labda twende pale karibu tukawapate au tukapate mawili matatu kutoka kwa wapishi. Asalamu alaikum. Vipi hali? Mambo mazuri? Naona unakata kata vitunguu hapa.
Naam.
Labda vitunguu hivi mva nini?
Vitunguu ni za kupikia pilau.
Naam. Si za kupikia bokoboko?
Za pilau bokoboko wa tunatumia nyama na ngano. Lakini za wali ya pilau.
Kwa hivyo ndugu zangu, Vitunguu ni vya wali wa pilau. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, nimetangulia kusema kwamba tunakuja kushuhudia bokoboko namna linavyotengenezwa, lakini hapa Markaz Habib Swaleh katika kipindi hiki cha Maulidi si masala ya bokoboko peke yake, ni bokoboko, pilau, biriani na mahanjumati mengine. Lakini leo nitaka kujua kuhusu hili bokoboko, ili bokoboko likamilike kwa vipi?
Unaweka maji mwanzo na madawa kama dalasini, pilipili manga, iliki na kuzubara, kisha unaweka na nyama yako kabisa. Unasubiri mpaka maji yakichemka, unaingiza ngano, kisha unafinika. Unatoa moto wako, unaweka moto wa nje, unalipika na mvuke, unalipatia time, kisha baadaye linaiva linakuwa sawa.
Labda taaluma hii ulipata kwa nani? Ulifundishwa na wazee ama ulipata kivipi?
Nilifundishwa na wazee na hata walionifundisha wengine washakufa, wengine bado wako hai. Kama hii bokoboko nilipata mafundisho haya kwa mzee Bobo, alinipatia vipimo na nikajaribu na ikawa.
Vile ulivyofundishwa ndivyo unavyopika ama umebadilisha, yani baadhi ya viungo ama?
Kwa hakika yeye alinipatia vipimo tu, mimi ndo nilijaribu mwenyewe nikaingiza na nikapika, kwa sababu ilikuwa tayari ni mpishi wa kupika mapilau na mabiriani. Sasa akanipatia vipimo za bokoboko na nikapika nikafaulu.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali hili? Kwa sababu bokoboko ni lililokuwa ni kila zamani, naona ni tofauti sana na bokoboko ile hivi sasa, au sijui ni kwa ule ujana wangu nilikuwa silipendi sana, nilikuwa ni kila sili sana, lakini kuanzia jana mashallah, jana usiku nilikula bokoboko tena niliteremsha vizuri, alhamdulillah, hata sikuamini. Hivyo asubuhi nimewekewa bokoboko, naona limeteleza vizuri. Sasa labda bokoboko hili la hivi sasa unalipika wewe na la wazee ndilo lile lile ama mbadilisha baadhi ya viungo ama?
Kawaida kila mkono kila mtu ako na mkono wake. Sasa na kujitahidi. Sasa wa zamani sisemi kwa hawakujitahidi na nini, lakini mimi najitahidi, na ukijitahidi utapata ama atakufaulisha. Mahidi na kujitolea na kufanya kwa kuridhika hii kazi.
Sasa lile sufuria kule ambalo limewekwa moto juu yake ni pilau ama ni bokoboko?
Ni sufuria la pilau.
Oh, pilau. Na ile hapa
Hiyo ni nyama ndo nasubiri ni karange karange niingize nyama. Ni nyama ambayo nimeichemsha hiyo.
Oh, hii nyama huwa imetiwa chumvi, yani huwa ishapikwa kila kitu hivi sasa ndio kisha itiwa kwa pilau, ama inatiwa tu hivi hivi, inatosheka na viungo va ndani ya sufuria pamoja na pilau.
Viungo bado sijaingiza, nimechemsha tu hiyo nyama mwanzo, kisha nimetoa supu kando. Sasa nasubiri nikarange vitunguu zangu, kisha nikimaliza kukaranga vitunguu ndo nitie nyama, nitie na supu, nitie mchele, nifinike.
Okay. Basi ngoja tuangalie nyama kidogo. Oh, naona mashallah. Mashallah. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, angalia mtambao, tunatambaa tutakula kwenye nyama kule.
Ustadh Mahmud naye ataka na utaki nyama.
Ah, sitaki nyama kule ume nyama.
Ah, shukran bwana.
Saa karibuni sana.
Tumsikize na Muhammad Khair naye ana maswali.
Na mimi asalamu alaykum. Na mimi nataka kuuliza faida ya bokoboko ya nini katika mwili wetu yani?
Yajengesha stamina, ngano siku zote inajenga.
Kwa hivyo ni hiyo peke yake.
Inajenga misuli, inajenga misuli.
Contact. Contact. Watu wakikutaka
Oh.
watakupata vipi? Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0717 46 49 44. Faruk Abubakar.
Kwa hivyo hata watu wa Mombasa wakikutaka pia utakuja.